Mheshimiwa Naibu Spika, ili kufikia malengo ya mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa wa miaka 5 na ilani ya Chama cha Mapinduzi katika miaka 5 ijayo, wizara itatekeleza maeneo ya kipaumbele yafuatayo. Moja, kutambua, kupanga, kupima na kumilikisha vipande vya ardhi milioni 2.5 mijini na kutoa hati miliki za kimila milioni 2.600 vijijini. Mbili, kuandaa mipango kabambe ya matumizi ya ardhi, kuendeleza miji, maeneo tengefu, visiwa, ukanda wa pwani na kutenga ardhi ya kutosha, hazina ya ardhi kwa ajili ya uwekezaji. Tatu, kuimarisha uwekezaji katika ujenzi wa nyumba za gharama nafuu. Nne, kuboresha mfumo wa usimamizi wa taarifa za ardhi kwa kutumia TEHAMA. Tano, kuianisha mifumo ya usimamizi wa ardhi na mipango ya maendeleo ya sekta nyingine katika matumizi ya ardhi. Na sita, kuhamasisha matumizi ya TEHAMA katika upimaji wa ardhi. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka huu wa fedha 2021 wizara imepanga kukusanya shilingi bilioni 200 kutokana na vyanzo mbalimbali vya mapato ya kodi, ada na tozo mbalimbali za ardhi. Hadi kufikia tarehe 15 mwezi huu, wizara imekusanya shilingi bilioni 110 sawa na asilimia 55 ya lengo. Jedwali namba 1 linaonyesha ukusanyaji ulivyo ndani ya mikoa. Wizara inaendelea kutekeleza mikakati ya ukusanyaji maduhuli ili kufikia lengo lililokusudiwa. Napenda kutumia fursa hii kuwapongeza wamiliki wote wa ardhi wakiwemo humu ndani waheshimiwa wabunge ambao wamelipa kodi zao za pango la ardhi kwa wakati. Aidha, wizara itaendelea kuchukua hatua dhidi ya wadaiwa sugu wa kodi ya ardhi. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 21/22 wizara yangu imepanga kukusanya shilingi bilioni 260 kutokana na kodi ya pango la ardhi, ada na tozo mbalimbali zinazohusiana na sekta ya ardhi. Lengo hilo linatarajiwa kufikiwa kwa kutekeleza mikakati ifuatayo. Kwanza, bajeti ya serikali iliyotolewa itasaidia uwezeshaji katika halmashauri ambazo ndio mamlaka za upangaji ili ziweze kushiriki katika kupanga na kupima viwanja vipya vitakavyowezesha kulipa kodi mpya kutoka kwa wananchi. Mbili, kuimarisha miundombinu ya TEHAMA katika ofisi za ardhi za mikoa na halmashauri itakayosaidia ukusanyaji wa mapato kwa urahisi. Tatu, kuboresha kanzidata ya wamiliki wa ardhi kwa kutumia mfumo wa unganishi wa kielektroniki utakaosaidia kuhifadhi kumbukumbu za ardhi na kuwasiliana na wamiliki kwa kutumia ujumbe mfupi wa barua pepe. Tatu, kuhakiki majina ya wamiliki wa ardhi katika hati zilizosajiliwa ili kuoanisha na taarifa zilizopo katika mifumo mingine ya serikali ili kuwabaini wamiliki hewa na ambao hawalipi kodi. Nne, kufanya uhakiki wa viwanja na mashamba ili kubaini wamiliki waliobadili matumizi ili waweze kulipa kodi stahiki. Tano, kushirikiana na serikali za mitaa kusambaza hati za madai kufuatia malipo ya madeni na kuwafikisha mahakamani wadaiwa sugu wa kodi ya pango la ardhi kwa mujibu wa sheria. Sita, kuongeza wigo wa makusanyo kwa kuhamasisha wananchi kumilikishwa viwanja vilivyopimwa ambavyo ni vingi, pamoja na kutambua na kusajili wamiliki wa kila kipande cha ardhi katika maeneo ambayo hayajapangwa na kupimwa. Saba, kupima na kumilikisha maeneo ya uchimbaji wa madini, kutoza kodi na kutoza kodi stahiki. Nane, kuhakiki matumizi ya ardhi iliyomilikishwa yakiwemo maeneo ya taasisi za umma na za dini ili sehemu ya ardhi katika maeneo hayo inayotumiwa kibiashara iweze kutoza kodi stahiki. Tisa, kuongeza kasi ya kutambua, kupanga, kupima na kumilikisha ardhi kwa kushirikiana na mamlaka za upangaji ambazo ni halmashauri za wilaya na sekta binafsi. 10, kuendesha elimu kwa umma kuhusu umuhimu wa wamiliki ardhi kulipa kodi kwa wakati. Mheshimiwa Naibu Spika, upande wa matumizi katika mwaka wa fedha 2021 wizara iliidhinishiwa shilingi bilioni 129.5 kwa ajili ya matumizi ya kawaida ya miradi ya maendeleo na miradi ya maendeleo. Kati ya fedha hizo shilingi 19.4 bilioni zilikuwa kwa ajili ya mishahara, shilingi 27.4 kwa ajili ya matumizi mengine. Aidha, shilingi 82 bilioni .6 zilitengwa kwa ajili ya miradi ya maendeleo, ambapo shilingi 16 bilioni .3 ni fedha za ndani na shilingi bilioni 66.3 ni fedha za nje. Vile vile katika kipindi hiki wizara iliongezewa shilingi bilioni 13.5 kwa ajili ya kulipa mishahara, madeni ya wazabuni na watumishi. Hii ni kwa sababu watumishi wa halmashauri wamehamishwa rasmi kwenda Wizara ya Ardhi, ndio maana mishahara hii imehamia huko. Hadi kufikia tarehe 15 mwezi huu wa tano, wizara imepokea na kutumia jumla ya shilingi bilioni 55.6 kwa ajili ya matumizi ya kawaida na miradi ya maendeleo, sawa na asilimia 38.9 ya bajeti ya shilingi bilioni 143.1.
baada ya uhamisho wa fedha kufanyika. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 25.2 sawa na asilimia 81.2 ni mishahara na shilingi bilioni 24.9 sawa na asilimia 89.3 ni matumizi mengineyo, na kwa ajili ya matumizi mengineyo ni kwa ajili ya matumizi mengineyo, na shilingi bilioni 5.4 sawa na asilimia 30.9 ni kwa ajili ya maendeleo zilizotolewa kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye mapato katika mwaka wa fedha 2021 Tume ya Taifa ya Matumizi Bora ya Ardhi ilitarajiwa kukusanya shilingi bilioni 900, kupata shilingi bilioni 906. Kati ya fedha hizo shilingi milioni 906. Kati ya hizo milioni 900 ni kutoka kwa wadau wa kimkakati na shilingi milioni 6 ni kutokana na makusanyo ya kodi ya pango la nyumba. Hadi kufikia tarehe 15 Mei, tume imepokea shilingi milioni 305.9 sawa na asilimia 33.8 ya lengo. Kati ya fedha hizo shilingi milioni 298.6 ni fedha kutoka kwa wadau wa kimkakati na shilingi milioni 7.35 ni mapato ya kodi ya nyumba. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2021 tume imeidhinishiwa shilingi bilioni 4.67 kwa ajili ya matumizi ya kawaida na matumizi ya maendeleo. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 1.5 ni kwa ajili ya mishahara na shilingi bilioni 1.66 kwa ajili ya matumizi mengineyo. Mheshimiwa Naibu Spika, usimamizi wa sekta ya ardhi. Wizara imeendelea kuboresha utoaji wa huduma ya sekta ya ardhi kwa wananchi kwa kuboresha ofisi za ardhi katika mikoa yote 26 nchini, na ndio maana mnaona wakubwa wa ofisi hizo 26 leo wamefika hapa ili mwatambue, na ndani ya kitabu hiki mtakuta namba zao za simu ili iwe rahisi kwenu waheshimiwa wabunge kuwatafuta na kuwajua ili waweze kushughulikia kero za wananchi huko mikoani. Kwa kuanzisha ofisi hizi kumekuwepo na ongezeko katika huduma za, kwa mfano, upimaji wa viwanja baada ya umeongezeka kutoka viwanja kutoka 222,849 mwaka 1920 hadi kufikia 409,150 mwezi Mei mwaka huu. Hii imesababishwa na utendaji mzuri unaofanywa na ofisi hizi kusogezwa karibu na wananchi. Hati zilizosajiliwa zimeongezeka kutoka 37,870 mwaka 1920 hadi 56,390.